Maeneo ya makao makuu ya klabu ya Yanga ambao masaa machache, dakika chache tumeona msimamo rasmi uliopitishwa, uliotolewa na wazee kupitia wanachama wa matawi mbalimbali. Tarehe 15 haipo mechi ambayo Yanga atacheza. Mchezo wa Yanga unaanzia tarehe 18 dhidi ya Prison kule Mbeya. Nataka tuzungumze sasa na mwamba kabisa, shabiki mwanachama Uchebe mwenyewe anakwenda kutuambia t-shirt imeandikwa mechi namba 184 hatuchezi, imeisha tarehe 8 Machi 2025. Wazee wamepigia msumari hapa. Anasema Yanga haiwezi kucheza mpaka matakwa na malalamiko waliowapeleka tarehe 9 kwa barua yatolewe ufafanuzi, ndio watafikiria masuala ya huu mchezo. Kilichoamuriwa na wazee wa Yanga kwako, unaweza ukasema nini? Karibu sana.
Kwanza wapongezwe.
Nawapongeza wazee.
Yes, kwa sababu moja ya vitu ambavyo wanayanga tumebahatika kuvipata kwenye klabu yetu, kupata wazee wenye busara, wenye hekima, wenye kujitambua na wanajua mpira, na ndio maana wanatujenga hata vijana kwenye misingi ya soka. Tusimame kujua sheria, kanuni na taratibu za mpira. Kwa hili natakiwa wapongezwe sana, kama kitu ambacho sisi vijana tunaolelewa katika klabu ya Yanga au tunaoishi katika misingi ya klabu ya Yanga, tunatakiwa tushukuru sana hii bahati tuliyoipata kabisa. Hii ni tofauti na vilabu vingine, havijapata hii neema, ila sisi tumebahatika kupata hii neema. Ni hali ya bahati mno mno. Kwa hiyo mimi niseme kwa msimamo waliotoa wazee wangu, napenda kuwaheshimu na kukubaliana nao kwa 100%, na bado wameongeza kwamba hakuna point yoyote itakayopotea tuliyopambana kwa jasho na damu ndani ya dakika 90, ikiwa Dar es Salaam na nje ya Dar es Salaam. Kwa hiyo ninaamini kwa msimamo huo, na mimi nauelewa kupitia mafunzo ya soka, naiona Yanga haiwezi kuathirika hata theluthi katika hiyo tuhuma.
Kanuni za ligi kuu zipo wazi. Najua wewe mwanamichezo unajua. Nikuulize swali.
Yes.
Ni adhabu gani klabu ambayo haita kwenda uwanjani kwenye msimu husika watakutana kutoka bodi ya ligi?
Naomba nikwambie, kwenye msimu husika kama klabu au timu yoyote isipofika uwanjani, kanuni ya 31 wanasema hatua ya kwanza, unapokwa alama 15. Sawa? Pili, unakuwa na faini ya milioni 5. Milioni 2,500,000 anapewa mgeni yule aliyefika kwenye mchezo, sawa? Na milioni 2,500,000 inabaki TFF au bodi ya ligi. Sawa? Lakini pia kiongozi yeyote aliyehusika kuhamasisha kuto kufanyika kwa mchezo anaweza kufungiwa miezi 12 au zaidi kulingana na bodi au TPLB ikitakavyopendezwa. Sasa
Umesema Yanga hawapotezi hata alama moja.
yes,
Lakini umesema nyinyi Yanga tayari hamuendi tarehe 15. Mbona unanichanganya? Yaani Yanga wana uspecial gani kwenye ligi ya Tanzania bara wasiende uwanjani kwenye mechi na wasiguswe kwenye pointi zao, wala Engineer Hersi asikutane na rungu la TFF, wala wasitozwe milioni 5? Upekee wa Yanga ni nini waepuke hiyo kanuni?
mimi ndio maana niko kukufafanulia au kuambia wadau, inatakiwa watambue kwamba Yanga mchezo ulipangwa kuchezwa tarehe 8 kwenye ratiba ya mchezo wa ligi kuu. Tarehe 8 Machi Yanga alifanya maandalizi na promotion na tiketi zikaanza kuuzwa, wadau wakanunua. Kuliibuka sintofahamu tarehe 8 asubuhi kwamba kutokana na taarifa ya Simba ikishinikiza bodi ya ligi kwamba tarehe 8 wao walete timu, kutokana na kunyimwa haki yao ya kikanuni ya kufanya mazoezi ya mwisho angalau siku moja kuelekea siku ya mchezo, sawa, na hata kuwa tayari Kushiriki mchezo huo mpaka aliyofanyia vile achukuliwe hatua. Tunarudi, ni kanuni ipi iliyowapa jeuri kiburi Simba kuandika barua kuiandikia bodi ya ligi kwamba wao waleti timu? Na ni kanuni ipi bodi ya ligi ilitumia kuahirisha mchezo? Kanuni ipi? Mtu asipofanya au timu isipofanya mazoezi yake ya mwisho, kuna kanuni inaelekeza kuto kucheza mechi? Kuna kanuni hiyo?
Hapana. Hapana.
Kuna kanuni hiyo? Kama hakuna kanuni hiyo, bodi ya ligi waliibua wapi kanuni ya kuahirisha mchezo? Naomba nilifaa kwa wazee wangu, wameeleza vizuri. Wameeleza vizuri. Wamesema kuna sababu kuu tatu zilizoainishwa na FIFA zinazoweza kupelekea masaa machache kuahirishwa kwa mechi. Kifo cha kiongozi mkuu au waziri mkuu, kiongozi wa kwenye klabu au mchezaji, inapelekea mechi kwa ndani ya masaa machache kuahirishwa. Lakini pia kuna sababu ya mabadiliko ya hali ya hewa. Kuna nchi nyingine zinajaa barafu. Naomba nikwambie kitu kimoja.
Niambie.
Nakupa mfano.
Nipe.
Liverpool na Manchester United.
Yep.
Juzi tumeshuhudia mechi. Liverpool wanacheza na Manchester United. Muda mchache uwanja wa Liverpool ulikuwa umejaa barafu. Lakini wakatumia ile kamati ya masaa 72 naweza nikasema ikaangalia na ikaona kuna sababu ya kuitoa ile barafu na mchezo ukafanyika. Mchezo ulifanyika. Lakini ile ni sababu inaweza ikapelekea mechi isifanyike.
Mechi sipigwe.
Lakini pia swala la tetemeko linapelekea nini? Mechi isichezwe ndani ya masaa machache. Lakini pia sababu ya tatu, hali ya kiusalama au machafuko. Vyombo vya ulinzi na usalama vikiripoti kwamba hali ya usalama haiko sawa, inaweza ikashauri mamlaka ya mpira kuahirisha mchezo. Je, tarehe 8 kuna hivyo vitu ambavyo vilipelekea saa 8 mchana mechi kuahirishwa? Maana mechi iliahirishwa masaa machache. Masaa machache.
Machache.
Sio siku.
Masaa
Machache. Sio siku.
machache.
Masaa machache.
Machache.
Tunatambua timu inatakiwa ripoti uwanjani saa ngapi?
Masaa mawili kabla mchezo.
Masaa mawili kabla mchezo.
Kabla mchezo.
Mechi ilikuwa saa 1:15.
Ndio.
Timu ilitakiwa zifike saa ngapi?
I mean kwenye saa 11 hivi.
Saa 11 kwa mjibu wa kanuni.
Yes.
Sawa? Haya, saa 8 mchana unaahirisha mechi. Unajua klabu ya Simba, klabu ya Yanga ilikuwa kambi gani? Iliweka wapi maandalizi yao ya mchezo? Wanatokea wapi? Nataka nikurifaa hapa hapa.
Ni refae papa.
Simba na Udisongo wote ni mashahidi. Udisongo alisema hatuna imani tukifikia hoteli za Dar es Salaam. Waliweka kambi Mtwara. Siku ya mechi wakatoka Mtwara wakapitiliza moja kwa moja uwanjani. Na mechi wakaicheza na wakashinda.
Ukiahirisha na kuwahi.
Umeelewa? Maana wangekuwa kafu ndo anaiahirishia mechi Simba na Udisongo. Simba na Udisongo
Ni Udisongo. Maana Udisongo kwa safarini.
yuko safarini kutoka Mtwara. Unaona wangekuwa wametendwa haki. Wangekuwa wametendwa haki.
Hapana.
Kwa unatambua au unaona makosa ya bodi ya ligi pamoja na TFF yanayoendesha madudu kwenye ligi. Mnaona? Tukieleza tunaonekana tunaikashifu. Tunakashifu mamlaka ya mpira. Si kweli. Wanakosea wiki moja kabla, wiki moja baadaye, sorry, wiki moja baadaye kiongozi wa bodi ya ligi alisimama kwenye media akisema mchezo ule walitumia busara. Wasingetumia busara, kuna mmoja alikuwa anatakiwa kupewa rungu hata la kushushwa daraja.
Huyo mmoja ndo nani sasa watu wanaulizana maswali?
Aliandika barua anajulikana. Mchawi ni nani tunamjua.
Ambaye
Aliandika barua saa 8 usiku, mamlaka gani anafanya kazi? Mamlaka gani saa 8 usiku? Leo hii anavyosema naitaka mechi ya tarehe 15 ni mwongo na ni mnafiki.
Mkubwa.
Nani?
Hata mbwa kichaa hawezi kufanya ujinga huo.
Kwamba mbwa kichaa hawezi kubwekea ndege.
Hawezi kufanya ujinga huo. Umenielewa? Wewe umeshasema uhitaji mchezo huo mpaka upate hatima aliyowazuia. Leo unatakaje mechi kabla hujamjua adui yako? Wewe una akili timamu? Si kichaa huyo. Hata mbwa kichaa hawezi kufanya ujinga huo. Tunavyowaambia wale ni wajinga, ni wendawazimu, wajui kuchanganua mambo, ni kazi yao kuchomeza chomeza popote. Leo wamemchomekea bodi ya ligi, tunagombana naye. Leo anarudi anasema nataka mchezo. Mwe yule hana akili timamu.
Simba Sponga hao.
Sawa?
Bana, hii imeandikwa mechi namba 184 hatuchezi. Huyu ni shabiki wa klabu ya Yanga, mwamba kabisa, Uchebe Kariakoo. Ukifika pale kama unahitaji huduma yoyote ya masuala ya vifaa vya simu, vifaa vya electronics, huyu ni mwamba kabisa kutoka Green City Mbeya. Mbeya haijai kuwa na watu wa kawaida. Asante sana.
Asante sana.